Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema msikitini kwake, akizungumza, kulikuwa na kigogo akikikalia, akatengenezewa mimbar ya ngazi tatu, akakubali kuhama kwenye kigogo kuja kwenye mimbar. Hii inatufunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua uwepo wa mabadiliko na akakubali kwa mabadiliko yakiwa mazuri yanafaa kutumiwa, na mpaka leo imebaki ndio uhalisia wa maisha kwamba mabadiliko ni kitu cha lazima, huwezi kukikwepa. Unachofanya unajiandaa nacho. Mpaka wanatuambia na wameweka somo maalum, haliitwi kusimamisha mabadiliko, linaitwa kumanage mabadiliko, change management, kwa sababu mabadiliko huwezi kuzuia, lakini usipojiandaa na mabadiliko utalia, utalalamika, utatafuta wa kumlaumu, haitokusaidia. Miaka ya nyuma, wale wenzangu na mimi wale pengine watakumbuka vizuri, kampuni iliyokuwa inatawala kwenye simu za mkononi ilikuwa Nokia. Sheikh Walid anakumbuka kulikuwa na Nokia Bingo na nyingine, ilikuwa inaongoza, haishikiki. Kwenye miaka ya 2000, 2006 Nokia ikaporomoka, mpaka mkurugenzi wa Nokia kwenye speech yake ya mwisho anasema, huku analia, anasema we didn't do anything wrong but for somehow we lost. Hakuna pahala tulipokosea, lakini tumepoteza. Walichokosea ni kwamba mabadiliko yalipokuja hawakujiandaa wakaenda nayo. Kwa hiyo iPhone wakaingia, Samsung wakaingia, wao wakatupwa nje. Usipobadilika, ukijifanya huoni kuwa Magomeni inabadilika, utalia tu kama yule wa Nokia. Angalia mambo yanapobadilika na wewe jiandae na mabadiliko. Mtu mmoja aliandika kitabu cha Kiingereza anakiita Rethinking the Future, kukutaka wewe ufikiri mbele kuna kuja nini. Akasema mjinga wa karne hii ya 21 hatakuwa yule ambaye hajui kusoma na kuandika. Mjinga wa karne ya 21 atakuwa ni yule ambaye hayuko tayari kujifunza, halafu akafuta kule kujifunza kwake, akawa hajui ili ajifunze tena, na akawa tayari kujifunza tena. Akasema illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write. Asiyojua karne ya 21 sio wale wa zamani wanasema kusoma na kuandika. Chukua mfano mwingine, tulikuwa na mafundi wazuri kweli wa redio. Wale waliobadilika wakahamia kwenye simu wameendelea, waliobaki kwenye redio transistor na nini hakuna tena. Kwa hiyo usipokuwa tayari kupokea mabadiliko, utalalamika, utalia na hakuna wa kukusaidia. Saidina Abubakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, na Saidina Umar, siku moja walikwenda kumtembelea baada ya kufa Mtume Ummu Aiman. Mmoja akamwambia mwenzetu, tukamtembelee kama Mtume alivyokuwa anamtembelea. Walipofika mama yule akalia. Wao wakadhani analia kwa sababu Mtume amekufa. Wakawa wanampoza, bwana wewe hujui kwamba yaliyo kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume ni bora zaidi kuliko katika dunia? Akasema hakinilizi hicho, kinachoniliza mimi ni kuwa habari za mbinguni sasa zimekatika. Na wao wakalia, lakini hawakubaki kwenye kulia, walijiandaa na mabadiliko, wakapeleka mbele dini ikafika kwetu. Lazima tutambue kuna mambo yanabadilika, tujipange na mabadiliko, au tutabaki tunalia kama mkurugenzi wa Nokia. Kwa hili ni jambo muhimu sana, tutambue hayo na tuende nayo.
Dini yetu imetuongoza vizuri sana kutuonyesha moja ya kanuni za swala yako kukubalika. Sheikh Walidi anajua ni kujua kuingia wakati, si ndivyo hivyo? Maana yake nini? Usije kuswali ya dhuhuri kumbe wakati wa Isha. Sasa na wewe kwenye mabadiliko angalia mambo yanayobadilika, usije ukawa una swali ya dhuhuri kumbe wakati wa Isha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.